Amenichapa kwa sababu anipendi mimi, si ndio?
Mhm.
Sasa mimi kwa hiyo boma nililetwa na mama ama nililetwa na bwanangu?
Sasa hapo ndipo mahali mnapotea.
Mimi ndio nilikuleta, sikatai.
Hapo ndipo mahali mnapotea. Hapo ndipo mahali mnapotea. Hata mtapotea na yeye basi.
Mimi ndio nilimleta kwa nyumba.
Na nyinyi mtapotea na yeye kama hutasikiza what it means by the term ancestral benefits.
Okay, ndio maana nimekuleta.
Sasa ndio sasa nataka nikueleze hivi.
Vile utaniambia ndivyo nitafuata.
Na ndio nataka mimi nikuambie hivi.
Mm.
Umehofia babako ya kwamba akikuja yeye ni bunduki kwa sababu ya huyu.
Mm. Nakwambia huyo ni risasi. Mm.
Hiyo inamaanisha babako hawezi akakupatia ancestral benefits silenge huyu. Kweli uongo?
Juu mimi ni kibwete siwezi jitafutia.
Ni ukweli hapo. Kwa hivyo
Hapo ni ukweli. Kwa hiyo huyu vile atakavyo vitafuta vilivyo vyake havina benefits ile ambayo ni
eh. Mhm. Na nikimtafutia zake,
Na mimi ni
mtiririko, eh?
nikitafuta zake, okay, tuseme ahitajiki kwa boma, nimnunulie shamba pale.
sitata mimi by the way sijalenga kitu ya mtu. Mm.
Itakuwa namna gani hapo pasa?
Baba Gift, Baba Gift, naomba unisikize.
Mm.
Kuna mtu wa ukoo wenu ndiye mzee huko juu kabisa kabisa, acha tumuite ndio A.
Mm.
Sawa? A anapatia B, B anapatia C, C anapatia D, D anapatia E, E anapatia F.
Mm. Mhm. Mm. Anapatia D. Mm. Anapatia E. Mhm. Amekuwa wengi.
Tunaelewana?
Aha.
Sasa wewe hapa ni C. Eh?
Kizazi cha tatu.
C, wewe ndio C sasa.
Mhm.
Alafu uko na mke wako ambaye anaitwa Mama Gift.
Mama Zawadi.
Sikiza msichana,
Si mimi ni mke wake.
acha kujibandikisha, acha kujibandikisha.
Sasa mbona tunaingiza mambo ya Mama Zawadi na tuko hapa?
Hebu kwanza tutumie huyu.
Hata nikuamini, hata nikuweke mahali upo wewe.
Hebu kwanza tutumie huyu.
Unajua pastor.
Wewe
Mm.
Sasa hiyo unajua sasa pastor.
Mama Gift ndiye huyu, huyu ndiye Mama Gift.
Mhm. Mm. Tunasikiza sasa.
Gift ndiye atapewa na wewe, yaani Gift utampatia yeye, alafu kisha nyinyi mnataka kuleta ka branch ka kusema muende kununua,
Mm. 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 Mm.
Eh, juu sasa tunanunua.
muende kununua shamba.
Mm.
Hili shamba mnaenda kulinunua halina any ancestral benefit, halina, halina.
Haina, but long as itakuwa tumenunua kwa serikali.
So hapa sasa itakuwa hivi.
Nakubaliana na wewe. Mm.
Huyu ambaye mnayemuita Zawadi, wewe ndio unaanzisha kisasi.
Mm.
Wewe utakuwa hapa ndiye Baba Gift.
Mm. Mm.
Baba Gift
Na sitakuwa vizuri, nitakuwa nimepanuka.
ndio nitakuleta kwa disadvantages.
Sasa hapo Zawadi mtakuwa mmepanuka na Zawadi sasa hapo Zawadi mbona wanamweka kando?
Nitakuwa
Nitakuleta disadvantages.
Mbona Zawadi anamweka kando?
Ukienda pale uendi kama Baba Zawadi, unaenda kama Baba Gift, unaenda kama Baba Gift.
Kwa nini asiende kama baba Zawadi na ni baba ya mtoto wangu? Kwa hivyo sasa pastor, kwa
Zawadi atakuwa wapi?
Ukifika hapa kwa Baba Gift, sikiza, sikiza
hivyo sasa Zawadi sio mtoto wa wake ama hiyo ni kumaanisha?
Zawadi atakuwa wapi? Na vile nampenda.
niwaeleze, sikiza niwaeleze, sikiza niwaeleze.
Mm.
Ukifika hapa kama Baba Gift, sasa hapa Gift, kwa sababu umenunua, wewe ndio utaamua kusema mimi Baba Gift, haya mali ambayo nimeyanunua na mkabidhi mtoto wangu ambaye anaitwa Zawadi.
Mhm. Mm. Mm. Zawadi. Mhm.
Utamkabidhi,
Mm.
Oh, bora atampea sasa
lakini hata ukimkabidhi
Na kizazi kinaanza sasa.
hapo. Sasa hapo basi nimefurahi as long as kina baraka aje.
hizi kizazi hakina baraka za ancestral.
Unamaanishaje pasa?
Huyu mtoto hana ile benefit, ancestral benefits, yani ule mtiririko.
Mm. Asifuate hiyo ya nini ya kutoka juu. Si aanze kwangu.
Si hii ni mali ya duniani.
Mzee, unapoteza familia yako, unapotesha familia yako, unapotesha familia yako.
Sasa tuko duniani. Sasa tuko duniani. Sasa nikuulize. Haki ya Mungu pastor.
Mimi Mama Gift, kwa kufanyia ukweli, mimi ni mchungaji.
Mimi naitwa Mama Zawadi.
O, Mama Zawadi, kwa kufanyia ukweli,
Ni kwa Kiswahili na wote ni watoto wangu.
wote ni watoto wako, lakini mimi nikisimama na andiko la Mungu, nikisimama na mamlaka nimepewa na serikali, nikisimama na mamlaka ambayo nimepewa na Mungu, I cannot support your marriage.
Nawapenda wote. Mm. Mm. Pastor.
Haina shida, haina shida.
I can support.
Really? Hmm?
I can support your marriage.
Haina shida.
Unaposema hivyo unamaanisha Zawadi aende wapi?
Haina shida. Haina shida.
Eh?
Ndio Zawadi nakwambia hivi,
Ama utamuombea mzee mwingine ama kutakuwa namna gani?
Mungu ndiye upeana, Mungu ndiye amenipea huyu mtoto, haina shida.
Eh?
na tujakataa Mungu ndio peana, Mungu ndio peana, but
Hmm? Sasa unaposema hivyo,
Yaani hata mtu akuje kwa uzuri, hakuna siku mtamsikiza hata ni
sikiza but hiyo but ndio nataka. Huenda maneno ikabadilika, acha maneno mingi. But
haina shida.
Kuna kitu kinaitwa PWG.
Acha mtoto wangu akae tu wa dunia, nimekubali akuwe wa dunia.
pardon.
Sikiza, sikiza mama, mama sikia, Kuna kitu kinaitwa BWG na kingine kinaitwa WWG.
Acha akuwe tu wa dunia.
Hiki cha kwanza kinaitwa permissive will of God.
Yeah, permissive uliniambia last time.
Permissive will of God.
Vizuri, mimi sio mjinga, najua kujipanga, mimi sio mjinga.
And number two kinaitwa willing will of God.
Willing will of God.
Willing will of God.
Permissive will of God.
Permissive will of God.
Okay. Differentiate.
Sasa wewe mke wako ni permissive will of God. Ulisukumia Mungu.
Mgani huyo? Sasa huyu Mama Zawadi.
Yes.
Permissive.
Kwa hivyo mimi najilazimisha kwa Baba Zawadi.
Huyu ni permissive, huyu ni permissive.
Haina shida, pastor.
Wewe unajua hujui permissive ni nini? Singoje uelezee. Labda wewe ndio uko kwa wrong.
Sasa amesema najisukumia, wewe ulinisukumia kwa Mungu.
Number two,
Mungu ani mimi sio mapenzi ya Mungu kuwa na wewe.
Unajua tuko kwa pastor, anajua kila kitu.
Haina shida.
Permissive hujui ni nini? Singoje uelezee. Ala.
willing will of God ni mke wako wa ujana.
Mama Gifts.
Mke wako wa ujana. Hata Biblia inasema a wife of your youth is your wife. Ni mmekuja kuona mke wa
Basi sasa pasa basi mimi sasa basi mimi sasa mimi nitafanya nini?
Kwani kuna pastor, naomba nikuulize.
Sasa mimi nitafanya nini?
Kwani kuna okay, kwani kuna marriage ya youth na ya uzeeni?
Nataka niwajibu mmoja mmoja. Sasa hii ambayo mnafanya,
Sasa hii iko uzeeni ama?
Wacha basi mimi nikuwe bibi yake wa uzee.
the second
Wacha basi mimi nikuwe bibi yake ya wa uzee.
wife
Mimi ni wake wa uzee.
kwa Biblia.
Kama ndoa zinakuanga mbili za kijana na nini na uzee, basi Mama Gift alikuwanga bibi yake wa kijana wakati walikuwa vijana kijana. Sasa Baba Gift sio kijana. Kwa hivyo mimi ndio bibi yake kwa saa hii. So ameshapita miaka ya vijana. Wacha basi niambie.
Sikatai. Tunasikiza maandiko.
Si pastor ndiye ameelezea sasa mimi kulingana na maandiko yake venye anaileta.
Uko permissive.
Na wacha nikuwe permissive.
Mama Gift ako willing. Will of God, sawa?
Sawa.
Eh.
Kuna shida tutaona.
So
Sijasema hivyo. Unajua hujaelewa vizuri wewe.
mi nataka kuambia hivi, this your marriage,
Pastor, Pastor, anaweza toa kofia kwa heshima yako.
anaweza toa kofia.
Asante.
Asante.
Sasa umeanza kuingilia nini uko na kielele wewe kwanza? Mazia kwenye huko.
Pastor.
This is what you'll do, mzee. Mama Gift is your wife.
Na huyu mwingine ni nani?
Na pia mimi ni bibi yake.
Mngeniruhusu nimalize.
Kwani pastor, venye nimekuja tu kwa uzuri, nini yenye sijakuelezea?
Gift, sita support sure. Sita support.
Huyu ndio nani kwangu sasa?
Huyu tungerudi kwa maandiko ya Old Testament,
Kwani iliandikwa na nani? Hii iliandikwa na nani?
tungerudi kwa Old Testament angeitwa huyu ni masufuria. Masuria, sorry.
Oh, nilikuwa
Masuria.
Masufuria. Yaani unasikia
nashindwa.
Masuria,
he.
Nilikuwa nashindwa ni masufuria.
samahani. Sio masufuria, ni
Hey, ndiye kweli mnakuanga na madharau.
Masuria.
masuria.
Yaani pasa sasa mimi ningeitwa masufuria.
We ni suria.
Alifanya nini? Alifanya nini?
Yaani kwa kizungu wanamuita concubine.
Whatever. Venye utaniita pastor ni sawa.
Eh?
Concubine.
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 Oh yes, nishaisikia neno kama hiyo.
Yaani ni mke wa ndoa, ni mke lakini kwa ndoa hatambuliki.
Sababu hata mimi sasa sitaki kutambulika as long as mwanaume wangu ananitambua.
Sasa kuna kitu inaniumanga nikisikia hiyo kitu. Na ndio maana nimekuja na huyu.
As long as mwanaume wangu ananitambua.
Ndio maana nimekuja na huyu utuelezee. Last time kulikuwa ndru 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 ndru. Tu kuenda vizuri, hatuendelei vizuri. Nakwambia maneno inazidi kuwa mbaya kila siku.
Mambo yataendelea kuwa mabaya
Bado haitakoma.
mpaka ule wakati ambapo utamrudia mke wako.
Nimefikiria nikikuja kwako mama, hii maneno itaisha, alafu unaniambia bado itasonga.
Yataendelea kuwa mabaya mpaka wakati utamrudia mke wako.
Ai, pastor.
Nyinyi wenyewe muelewane na mke wako, muwe kitu kimoja. Mkielewana na mke wako mkiwa kitu kimoja, hata kutatua la huyu litakuwa rahisi sana.
Hata nilikuwa naomba nikaa na nilikuwa nataka nikaa na wao wote.
Na mbona sasa wengine wanaingilia? Hao wenye wanaingilia wengine ni kina nani?
Nani hao wanaingilia?
Wenye wanashinda wakituweka kwa mitandao wanaingilia kama kina nani?
Hao wanataka kusaidia ndoa yenu.
Sasa hiyo ni kitu kingine pastor, unaona?
Wanasaidia ndoa yako.
Wanasaidia nini?
Hao watu wa social media wanasaidia ndoa yako.
Wanasaidia nini?
Unaona?
Wanakufanya uerevuke zaidi.
Na vile watu wanaongea vibaya. My friends are all nini against me.
Wako against you kwa sababu ya ndoa.
Yeah.
Sababu ya ndoa ni wachache tu, sijui ni kama wanakuanga na hiyo tabia, sijui ni wachache tu yani wako nini, wako pande yangu.
Kwa sababu ya kumuua huyu. Wanakusupport. Sasa wao wako upande wako. Wewe huwezi kujiuliza kwa nini watu wote wanakukataa.
Sasa unajua hapo ndio nashindwa. Ndio maana nimekuja kwako.
Haina shida, mimi hata ukitaka kuniwacha haina shida.
Hiyo inamaanisha hata kwa community haijakubali hiyo ndoa.
Mimi haina shida, haina shida.
Najua nili tuambie tu ukweli.
Kuna shida.
Haina shida pastor, haina shida.
Tuambie tu ukweli usaidike.
Nikubalike, nisikubalike, lakini nimesema hii mimi ninajua mimi ni bibi yake. Mimi ni bibi yake.
Mimi sikatai, wewe ni bibi yangu, lakini sasa
Haina shida. Hiyo mwenye pasta anasema sijui mtoto wangu sijui ni wa nini, hata hana baraka nini nini, haina shida. Baraka msimpatie.
Pastor,
Sisi tunapeana baraka.
Msimpatie, sio yenye mlimuumba. Mungu mwenyewe mwenye ambaye alinipatia mtoto ako na nini ya kumpea baraka.
Pastor, unajua na mama hatukuachana kwa uzuri.
Eti?
Juzi hatukuachana kwa uzuri mama. Hatukuachana kwa uzuri.
Baraka ati mtoto wangu ajulikane nini?
Huyu ndiye anafaa kuwapatia.
Niliacha.
Kwani shamba lazima apewe ya babu yake?
Kuna masimu imetembea imetembea, nilikuwa nimekujiwa na
Shamba sio lazima mtoto wangu apewe na babu yake. Mtoto wangu atabaiwa shamba na babake.
anataka kuripotiwa. Ndio maana sasa nikijaribu kumtetea niliekelewa juu ya hiyo.
Hata mimi mwenyewe nitambaia.
Nilichapiwa hiyo kumtetea asitolewe huko.
Oh. Sasa ngoja tu.
Lakini ni vizuri pasa.
Kuna kitu umekisema hapa. Anafaa kufanyiwa nini?
Deport. Hata wewe umesupport.
Kuripotiwa. Si nataka nikuulize, umesema wanataka kufanya nini?
Ni ku deport my wife.
Deportation. Ndio wanataka kufanya.
Of which I cannot accept.
Nyinyi mmeona kwa ndoa ya harusi ama? Umeenda ukalipa mahari kwenu?
Harusi bado hatujafikia.
Hamjafikia. Kwa hivyo hamna chochote cha kuonyesha you are married.
Si ni hiyo mahari tu nilipeleka kwao na si kuhusisha wazazi. Nienda tu nikachukua
That's a gift. That's a gift. Hiyo ni gift ulipeleka.
Haina shida, watu wanajipanga polepole.
Hapa hakuna dowry.
marafiki zangu na nikachukua wazee wazee tu, yani nikaenda kwao nikapewa hiyo nini hiyo.
Hao wazee ni wa kutoka kwenu?
Hmm?
Family members ulichukua?
Ni wachache tu wenye ni wale mabeste wa ndani kabisa.
Eh. Hii ni gift ulipeleka wazazi wa hawa.
Hao ndio.
Babako ndiye anafaa kupeleka mahari.
Ati ni gift.
Yes, that was a gift. We count it as a gift.
Tuliandikana na nini, hao wakakuwa ndio wazazi. Wazazi wangu unajua Uganda kwenda Uganda ni mbali.
Babako ndiye anafaa kutoa mahari. Babako ndiye anafaa kusaidie kupeleka mahari na ndugu zako.
Sasa ilichukuliwa kama kwa hivyo
Haina shida, ikuwe ni gift, ikuwe ni nini, as long as mimi wazazi wangu walipokea.
we, oh my God. Kwenu ni kama yani nilipeleka yani gift. Yani hakuna
Haina shida venye tu watasema, as long as mimi mzazi wangu anajua penye niko kwa ndoa. Mimi mzazi wangu penye yako saizi anajua mimi niko kwa ndoa.
zile mbuzi tulichinja tukachinjia kwa nyumba na
Kwa hiyo si ndio nakwambia kulingana hapa ni Kenya, hapa ni Kenya na kwetu ni kwetu.
Sasa wakati mlienda nyinyi, wakati mlienda, ulimsimamisha nani kama mzazi wako?
Nilichukua tu mzee mzee tu.
Yeyote tu.
Rafiki yangu, rafiki niliongea na yeye ni
Kuja tuende usimame kama babangu.
kama
Ulisimamisha nani kwa ndugu zako?
Hao walikuwa wengi sana. Kwanza hao niliwachuja, ndio walikuwa wengi.
Okay, brothers wako sasa real. Ulipeleka real akina nani?
My real brothers, no.
Eh, hukupeleka hata mmoja.
Nilikuwa na mmoja tu. Na ni kama kumuonga nilimuonga ndio tuende.
Mmoja tu. So you see. Yaani hata ulikuwa unajua ya kwamba hii kitu hakikubaliki.
Sasa pasa unataka kuniambia hii ni kama hiyo ni kama ilipotea, haikuwa si tuliandikana.
Si eti ilipotea, si wazazi walikula.
Haina shida, ukitaka kulipa tena utalipa tu Baba Zawadi. Kwani ni pesa imekosekana?
Kulipa ukitaka kulipa unaweza ukalipa, lakini
Kwani ni pesa imekosekana?
Sasa
utalipa wakati babako mwenyewe amekuruhusu.
Kwani ni pesa imekosekana?
hapo kuna uzito kwenda kuelezea baba.
Hiyo ni mambo yote ya kujaribu mnanitenganisha na mzee wa Albanas, lakini hiyo yote mimi sitaisikiza.
Nakwambia kwenda
Hiyo yote pasta mjaribu kunitenganisha na Albanas, hiyo yote sitasikiza.
si nyamaza kwanza. Nyamaza kwanza niongee Mama Zawadi.
Hakuna kitu nasikiza. Nimekuja kwa uzuri, lakini kama pasta pia ameanza hizi hizi hizi, haina shida.
Sasa kwenda kuelezea baba maneno hii nimwambie kuna mahali nataka twende.
Sitasikiza. Sitasikiza. Mimi najua Albanas ni bwanangu na mtoto ni wake.
Although baba yangu anga anasaidi na mimi na haezi kataa, lakini upande ya mama huyo
Mimi mama yake nikubali kwa hiyo boma, babaka nikatae, banikatae, banifanyie nini? Mimi sijakuja hapo kwa boma juu ya wazazi wako. Nilikuja kwa hiyo boma juu yako na sijaenda kusumbua mtu yote kwa boma yake.
kilichotuunganisha ni mapenzi, kwani kuna kitu ingine?
Alafu na sasa nini nyingine inatusumbua hapa?
Pia Mama Gift, kilichotuunganisha tu ni mapenzi.
Kama anataka kunirudisha kwetu ni sawa. Kama mimi nimekuja kwa pasta kwa uzuri, lakini pasta akizidi kuniambia ati mimi sina nafasi kwa hiyo ndoa, sina nafasi kwa hiyo ndoa. Sasa mimi sijui pasta anataka aje. Kwa hivyo mimi sina nafasi kwa hiyo ndoa.
Sasa ushaipatana na shida ingine kwa hapa kwa nini kwa ofisi yako?
Sina nafasi kwa hiyo ndoa, sina nafasi. Nimekuja na amani, lakini pasta zile zenye ananichimba,
Kitu ingine kama hiyo ushaipatana nayo
Hata kubwa kuliko hii.
hapana.
kubwa ya watatu,
Hii kubwa kuliko hii.
si ndio? Sio mimi wa kwanza kuwa na bibi wawili, si ndio?
Kubwa kuliko hii.
Ni vitu zinakuanga.
Kubwa kuliko hii. Lakini mwisho walilainika, kila mtu alienda kivyake.
Haina shida, hata sisi
Mke na mume walishikana wakaenda kivyake.
Haina shida, hata sitalalamika.
Na yule mwingine akabaki.
Kwa hivyo no.
Si yule mwingine anajipanga.
Haina shida.
Wangu siwezi bakisha.
Haina shida.
Pastor, nilikuwa nataka hivi. Hiyo kwanza tuweke kidogo.
Mimi hata sasa nasikia tu hiyo nini inanibo.
Nilikuwa nataka hivi. Nataka uongee na Mama Gift.
Haina shida.
For sure tumekwama. Hata pande ingine hakuna pesa. Akaunti zetu zimefungwa. Ile akaunti ilifungua na Mama Gift amefunga kabisa. Na si unajua kufunga vile kunaendanga. Na pesa huwezi toa bila yeye. Yeye hawezi itumia, iko hapo tu idle.
Mimi mtoto wangu hawezi kuhesabika kwa hii ndoa, hawezi akafanya nini.
Na hiyo ni pesa, season ya matunda imefika. Si unaona, yani tumekwama. Nilikuwa nataka uongee na yeye.
Mtoto wangu ahesabika ama akose kuhesabika, hiyo sio shida na sisi sumbue mtu.
Mchungaji, na umpatie neno kabisa, uongee na yeye. Mimi najua atakusikiza. Akuangi.
Sasa nataka nikuuliza mzee, wakati mlipoenda kuandikisha, wakati mlifungua benki, akaunti ya benki, uliona pale chini wameandika terms and conditions apply.
Kwa hivyo mimi ndio mtu wa vurugu.
Apply, yeah.
Uliona hiyo kitu?
Yeah.
Sasa terms and conditions ndio hizi ambazo hawakuwaambia, asiandikiwangi pale, lakini ndio hizi. Mmoja mmoja, huyu mwingine kama amekataa kutoa pesa, huyu mwingine hawezi toa.
Kwa hivyo ziliambiwa wewe sasa pastor.
Sasa terms ndio hizi na conditions apply ndio hizi.
Mhm.
Hadi huyu mmoja halete thibitisho tosha ya kwamba hapa huyu amejitoa kabisa kutoka kwa hii account.
Atajulikana wapi benki kama niko na mtu mwingine? Hiyo itatokelezea wapi?
Okay, sasa zile hela ambazo ziko kwa benki ziko kwa benefit ya nani? Mama Gift.
Ndio nilikuwa nakwambia uongee na yeye.
Hakuna njia.
Mimi uzuri, mimi sitaki pesa ya mtu.
Terms and conditions apply, hizo hakuna njia unaweza kuruka.
Mimi sitaki pesa ya mtu, lakini mtoto wangu atambulike kana kwamba ni wa Baba Zawadi na kwa hiyo familia.
Mimi hata nilikuwa nataka niende tutoe biashara irudi normal.
Kwa hiyo familia.
Kwa sababu ukiangalia ni season ya matunda imeanza. Huyu ni boost ile yake kidogo.
Mimi hata yangu si lazima mbusti.
Biashara yake pia ikuangi ni vile hii maneno imeanza, tunakaa idle, tunakula ile pesa kidogo tunapata.
Maisha yangu semesemekana mtoto wangu ni wa laana. Imesemekana mtoto wangu ni wa laana kwa hii familia. Si mtoto wangu ni wa laana, haina shida. Kama mtoto wangu ni wa laana, acha wenye wamebarikiwa wabarikiwe zaidi.
Amelaaniwa na nani?
Sasa amesema mtoto wangu hajulikani.
Amelaaniwa na nani?
Sasa amesemekana amelaaniwa.
Najua nilituambia ukweli,
Mimi ndio naweza
Hapana, basi kuniambia
ni ukweli
mlaani.
mtoto wangu
waweke huru.
Mimi sikuchapi, siwezi kuchapia kwa pasta.
ni wa laana, hapana. Kwani ananitia mtoto wangu wa laana? Kwani ananiambia mtoto wangu ni wa laana?
Lakini kuna venye unaweza ongea, nyamaze.
Hapana, kwani ananiambia mtoto wangu ni wa laana? Ai, hasina nini?
Mimi ama wewe nakwambia akuwe tenganisho, akuwe patanisho.
Kwani pasta ni wa kubariki ama ni wa kulaani? Kwani ananiambia mtoto wangu ni wa laana?
Sijasema mtoto wako ni wa laana, nimesema hana benefit za kiukoo.
Mimi na wewe ndio tunaweza laani mtoto.
Hizo zuko, kwani mimi nimezaa mtoto wangu juu ya huko? Nimezaa mtoto wangu kwa babake. Babake ampe ndiye atampea. Akitaka kumbaia shamba atambaia. Sio lazima apewe ya guka yake.
Na si unajua nampenda.
Kwani lazima ampatie shamba ya guka yake? Si guka yake apatie wenye anataka kupatia. Kwani ni shamba ngapi hizo zenye wako nazo hizo zenye ambazo zenye zitashinda zikitetemesha mtoto wangu maisha?
Sasa pastor, hapa sijui tumekubaliana, unajua unanipeleka hivi.
Mimi siwapeleki hivi, nawapeleka straight hivi.
Okay, suppose nikuje nikanyagie hii story, nifiche huyu.
Unifiche nifiche wapi?
Nitakuficha.
Unifiche nifiche wapi?
Huwezi kubali nikufiche pesa ipatikane, eh?
Unifiche nifiche wapi? Unifiche nifiche wapi?
Okay. Kwanza nimwepe kidogo. Si ati namwacha.
Ah.
Ndio Mama Gift atoe ile pesa.
Hiyo ni shauri yenu, mimi sitaki kujua.
Akishatoa yeye percentage yake itakuwa kubwa. Yeye akule 70% ile pesa iko pale kwa benki. Na huyu nifungulie biashara ya 30 nini? Ya 30% of what is there. Na kwa hivyo na kwa hiyo
Sasa acha nikuerefushe hapo. Ukifanya jambo kama hilo, yule mama atakufunga, kwa sababu mali mlitafuta wawili, mtu watatu anaingilia, anatoka wapi? Mali ilikuwa ni ya watu wawili, mlitafuta watu wawili. Sasa kile kitu ambacho unaweza kufanya ili ndio useme upate hayo mali, mali ni ya mke wako. Wewe tafuta mali na mke wako, huyu mwingine unataka kutafuta
Mimi sijakataza mtu kutafuta, ati
Huyu sio mke wangu.
eh?
mimi sio mke wako.
Huyu sio mke. Pastor. Nataka ujaribu kuongea na hata sijui ama nikuitie wote wawili muweze kuongea. Wanaweza kubaliana wakaa kwa boma moja ana mzee mmoja.
Au wakikubaliana ni juu yao, lakini kwetu sisi hatuwezi kuambia ati kubaliana mkae.
Si ndio hapa sasa. Wewe unaweza kubali?
Sisi hatuwezi.
Ati nini?
Huyu hajakataa kukaa kwa nini, lakini kwa boma moja, lakini nakwambia Mama Gift alikataa kata kata. Ndio aende kufunga hizo accounts.
Ni haki yake.
Hakukuwa kuzuri.
Ni haki yake.
Mimi sikatai ni haki yake, lakini si yake, ni haki yetu.
Wewe na yeye.
Pesa nilikuwa natafuta na yeye.
Sasa ile kitu yenye haina shida, hata kama nitajitenga, mimi nitajitenga, mimi sika hapa juu ya pesa ya mtu.
Ndio maana nilikuwa nataka ujitenge kidogo pesa ipatikane.
Sika hapa juu ya pesa ya mtu.
Ujitenge pesa ipatikane.
Najifanyianga kazi zangu. Hii madhara yenye mnanidharauanga ati nakula, mimi ndio nakula pesa ya Mama Gift, naikula naikulanga saa ngapi?
Sasa pesa mingi hivyo itapotea juu ya
Mimi mkiona muendeleze kazi zenu ama msiendeleze, as long as mimi maisha yangu inaendelea. Mimi maisha yangu inafanya nini inaendelea, lakini ile kitu nimesema mtoto wangu mwache kurudi kumdharau.
pesa, hiyo pesa inaniuma sana.
Haikuumi, haifai kuume kwa sababu
Mtoto wangu mwache kumdharau.
Inaniuma tena sana.
iko kwa mke wako. Mke wako ndiye anagovern hii account.
Mimi hakuna.
Nataka Zawadi aende wapi? Na huyo kijana venye nampenda. Na nimempangia maisha yote mpaka university.
Zawadi nyinyi wenyewe mtamtafutia mahali atakaa, nyinyi mnajua.
Okay, pastor, assume. Hebu assume.
Hawezi, wachana na yeye, hawezi mimi.
Tu assume.
Hawezi.
Nimeachana na Kamacha wangu.
Wachana ni yangu mimi niende.
Mtoto atakuwa anashughulikiwa na nani?
Oh, mtaita Mama Gift muongee ni mambo yenu. Mimi sitaki nini?
Kaa chini.
Hapana, mimi sitaki nini? Mtoto wangu kama atambuliki kwenu, atambuliki kila pahali. Vurugu ni za nini?
Mtoto ni wetu. Nani amesema mtoto si wetu? Hata pastor hajafikia hivyo. Hakuna kitu amesema kama hiyo. Ha?
Sasa niambia mtoto wangu hakuna kwenye anatambulika hapo.
Sasa umeanza kuchukua mifugo zangu unaenda wapi?
Lakini ukweli ujiandae ukijua ya kwamba mtoto atambuliki.
Situlie. Situlie kwanza tu. Unajua bado hatujapata suluhisho.
Hapana.
Leo sio vita.
Na mbona mnastuka stuka?
Leo sio kama jana vita.
Kwani mnapigananga kwa nyumba?
Sio vita.
Hapana.
Kwani mnapigananga?
Eh, sijana bali tena alinipiga.
Ah, yeye ndiye anakuanga na vita huyu.
Jana amekupiga
Eh.
Ah, anavuruganga kila mtu.
kwa nyumba?
Hey,
Siko ubaya.
uliza director ile vita anapatanga kutoka kwake.
Hebu niulize hivi. Dada, wewe ni Mganda toka sehemu gani?
Kama ingekuwa na hiyo vita, hii maneno ingekuwa imeisha kitambo.
Wewe unatoka sehemu gani ya Uganda?
Natoka Mbarara.
Si njibu
Lakini wale sasa ndio indigenous Ugandans. Wako na heshima. Wanawake wa Kiganda wako na heshima.
kabisa.
Kwa hivyo sasa mimi nikae chini mnikalie kwa kichwa ndio mjue sasa niko na heshima.
Kumuinulia mke wake voice. Na
Kwa hivyo sasa nisijitetee. Yaani sasa mnataka tu mimi mnitembelee juu ya kichwa juu sasa juu nimetoka Uganda nikuwe na heshima.
Mimi sisemi unakuanga na madharau. Hauna madharau?
Haina shida. Heshima ni kwa mzee wangu. Na mimi mtu akiniheshimu pia mimi nitamfanya nini?
Kabisa.
Nitampea heshima. Venye nimeingia kwako na heshima hivyo ndio nafaa niheshimu. Lakini venye umeanza kuingiza maneno ya kwanza kusema sijui mtoto wangu atambuliki sijui nini nini nini, hapo tu ndio tumekosania.
Vile vile. Okay. Vile vile huwezi dharau mchungaji.
Sasa mdharau ndio naona mimi leo nimekuwa mpole.
Tumejileta huku, suluhisho bado hatujapata, lakini bado kuna makelele mingi.
Na mimi nimeona
Unaongea ni kama uko kwako.
Sawa, naweza kungojea tu huko nje.
hakuna haja, hakuna haja niwafiche.
Hele, nyamaza wewe.
Haina shida, haina shida.
We, msipiganie hapa kwangu, msipiganie hapa.
Kaa chini, kaa chini.
Hapana, wacha tu ningojee hapo nje.
Kaa chini nakwambia.
Wacha tu ningojee hapo nje.
Eh, kaa chini.
Msipiganie hapa.
Wacha tu ningojee hapo nje.
Kaa chini.
Wacha tu ningojee hapo nje mmalizane na pastor.
Pasta, kaa chini.
Wacha tu ningojee hapo nje.
Lakini hamtapigania hapa.
Wacha tu nikaa.
Kaa chini.
Ona.
Kaa chini.
Fanya hivi, wacha tu baba Zawadi ningojee hapo nje.
Kaa chini.
Sasa mnaita Mama Gift, wacha tu ningojee hapo nje.
Pasta, nataka uniitie Mama Gift tafadhali. Unajua hatuko in terms, unajua maneno si mzuri.
Wacha tu ningojee tu hapo nje.
Asa
Wacha tu mimi ningojee tu hapo nje.
But naweza muongelesha.
nimuita kuja hapa.
Eh, unaweza muita? Unaweza niitia yeye?
Kama ni mambo ya kunivuruga hapa tena, mwite Mama Gift umeanza kunivuruga, acha tu ningojee tu hapo nje.
Tafadhali nakuomba. Niitie yeye akuje hapa.
Lakini masaa atakuwa ameisha.
Wacha tu mimi nimngojee tu hapo, ningojee tu hapo nje. Nitakungojea, acha tu niende nikae kwa gari.
Unaenda kukaa kwa gari?
Acha niende nikae kwa gari.
Oh, sawa.
Acha tu mningojee hapo, mtanipata tu hapo Mtanipata tu huko nje.
Kumuita nayo naona ni kama masaa. Mbona tusipange siku ingine?
Pana hiyo ni yao. Mimi sitaki kujiingiza kwa mambo yao. Kama wanataka kuongea, hiyo ni mambo yao.
Sa.
Wewe unaweza toka tu, toka, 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 toka.
Eh, acha tu nitoke.
Hata sijui nakuanga na shida gani.
Nifungulie,
Kila wakati.
fungua mlango nitoke.
Toka. Si utoke tu.
Fungua tu mlango nitoke.
Toka. Sasa.
We.
Sasa.
Amekubwa we. Hello?
Yaani ile ujinga uko nayo wewe.
Yes sir.
Nataka tujaribu ile tu pesa itarudishwa alafu uko na hiyo ujinga uko nayo.
Amina, amina ndugu, naendeleaje wewe?
Sasa nimenyamaza, sasa nimeongea.
Karibu sana.
Na Nataka tujaribu vitu ile nini tutarudisha pesa yetu, alafu uko na hiyo ujinga.
Nikumbushe, nimekaa nimesahau ndugu yangu.
Hiyo ni ujinga gani bwana? Badala tupate suluhisho, pesa irudi ndio kazi iendelee, wewe uko na mdomo mwingine.
Aha.
Eh?
Sasa
Oh yes,
Unakuja kurusha maneno hapa kwa pasta.
nimenyamaza, si umeona? Kwani hata mimi ningesikia uchungu mtu akianza
nimekumbuka sasa.
Sio ujinga, kuachana naye.
kuniambia ati mtoto wangu amjui.
Eh.
Eh?
Sasa nimenyamaza.
Tunatafuta suluhisho alafu uko na ujinga.
Ni sawa, acha basi nikaa hapa
Amina.
Kwa hivyo unataka tuendelee kukaa hivyo.
ninyamaze.
Eh?
Hapana, sasa hakuna ni venye pasta tu ni venye ameanza
Pesa itatoka wapi?
Uko wapi wewe?
kusema.
Pesa itatoka wapi? Hiyo ujinga uko nayo hiyo. Pesa itatoka wapi?
Sawa basi mimi nimenyamazia tu hapa.
Nataka tuongee na mama Gift. Pesa ndio itoke, alafu uko na hiyo ujinga, tuko kwa pasta na tunatafuta suluhisho. Tutaendelea na kukaa maskini wewe. Eh. Na nitakuachia hiyo ujinga uko nayo.
Wacha basi.
Yaani huwezi sikiza huku. Pasa anaongea alafu wewe unajisikia yani wewe mrefu sana. Enda ukitaka unaweza enda pia wewe. Basi unaweza niitia yeye.
Kwani mlikuwa mnaongea nini hapo nje?
Hmm? Sawa na huyo kwanza aende. Hmm? Sasa huyu mtu amenisumbua.
I'm brother.
Huyu mtu amenisumbua anisikizi.
Lakini sikiza wazazi wako wanakuambia nini.
Nasikia neno la vile unasema ni ukweli. Huyu nitakuja kama anisikizi, mimi nitakuja ni rahisi kumwacha.
Kweli ni kwamba utakuwa kwa shida kubwa sana,
Hmm? Alafu ukisema
sababu sasa hivi tunataka tuishi na baraka za wazazi wetu, alafu ukikaa na baraka na baba, baba akusapoti, yaani utakuwa umeisha kabisa.
yes, ndio hapo. Kona
Hebu nisaidie namba hiyo mama.
mtu namwambia tuende DNA hata anakataa. Nitajuaje kama mtoto ni wangu pastor?
Lakini hiyo msifanye hivyo,
Oh pastor, najua kwa against, najua mnakuanga against.
msifanye hivyo mambo ya DNA, kwa sababu mtoto ni mtoto, na akija duniani ni na hata akiwa si wako na umekubali kumlea, mlee.
Mtoto ni mtoto. Na kama si wangu.
Sijasema
Na sijakupoint pastor. Hapo itakuwa ngumu sana. Nipate si wangu mimi.
Pasi pia mi naona DNA ni mzuri kufanyika.
DNA kulingana vile mama ako serious hivi, utaaibika,
Eh.
DNA inakuita kuwa mzuri zaidi.
utaaibika. Mimi nakwambia ukweli.
Si aibike lakini arudi kwa boma yake, pastor.
Baada ya kuaibika
Lakini yeye akisikia mambo ya DNA, hey.
Okay,
Hata hiyo kundipotiwa iko afadhali kuliko hataki mambo ya DNA.
sasa kile kitu tutafanya, stick to your wife. Sikiza mke wako anasema nini.
Mimi naweza kubali, sina shida pastor.
Kaa na mke wako.
Hebu niitie yeye, nataka kuongea na yeye. Pigie simu
Hii inasabidi ningojee mpaka hata saa 5 ya usiku. Hiyo nipatie namba yake ya simu.
0791
Ah, usiseme nini? Mpe simu akuwekee.
Niandikia hapa.
0791.
Usiongee tafadhali.
Hata siku hizi hata nimechanganyikiwa, hata sijui. Ana kona namba mingi. Akona kama namba 3 hivi.
Acha nipige hii kwanza.
Acha nikuangalie namba yake tafadhali. Dakika moja. Sweet 32, sweet 32, sweet 32.
Hii inaitana hii. Hii inaitana.
Sweet 32, nimemsave hivyo.
Hiyo inaitana yenye umempea.
Halo. Naongea na Mama Gift, mimi ni Pastor Sammy. Asante sana mama. Unaendeleaje?
Hebu nimuongeleshe.
Ni mimi ndio nimepiga.
Acha nimuongeleshe kidogo. Acha nimuongeleshe kidogo. Hello babe. Ni aje lakini? Ukisikia niko kwa pastor sijui maana maneno inaendelea mzuri. Moya jao? Haki na unaweza kuja tuongee haki tafadhali. My dear, honey, sweetheart, everything. Hey. Eh? Ati uko busy? Uko busy doing what? Wachana hizo. Kuja tumalize hiyo maneno. Okay, sawa, sawa. Dakika 20. I love you. Kuja, kuja tupatane. Niko na kazawadi yako.
Nako mkali.
Hello madam, ambacho nitaka kukuambia mama sana, sina lingine la kuongezea jamani. Nimefurahia ukiitikia kuja. Karibu sana. Asante.
Hey, mwambie nimemtafuta. Aliniambia nitamtafuta na ni kama ukweli.
Yaani wewe umenituma nimpigie simu.
Pasta.
Nikimpigia simu unachukua.
Waya yangu. Hata sijui. Okay, haja blacklist.
Unajua I want to tell people.
Haja blacklist. Haja ni block lakini.
Niliambia Director J in advance, nikamwambia ndoa ya hawa hata haina shida, hata kidogo haina.
Mhm.
Haina shida. Eh? Kuna kale ka kitu kadogo kanaingianga kwa macho ya mtu. Si tunaitege chuni. Kuna kainzi kengine kadogo. Alafu kakiingia kwa macho kanaachilia mkojo. Na huu mkojo wake unasikia macho yanawasha sana.
Unawasha.
Oh, kale kanakaa kaumbu.
Exactly.
Kale kanakaa kaumbu. Oh, kana kukojolea.
Lakini hayo makali yake hayaendi more than 5 minutes.
Oh, nakajua. Inakuanga wakati wa mvua.
Is what we are undergoing.
Hiyo okay.
Yaani hiyo kitu mnachokipitia ni yako kamdudu kaliingia tu kwa familia yenu kakamwaga hayo maji hayo.
Kakakojoa. Kakakojoa hiyo makojoa. Ah, nitaipanguza. Mimi naipanguza. Mbona?
So Director J, I think now you can support me when I told you ya kwamba this is very very minor case. Hii ni kesi ingine haina nguvu. Yaani haijakita mizizi. Ndio maana unaona huyu dada
Ehe.
Sio maina vile.
anapigana kabisa.
Sio maina.
Hii ni very minor.
Sio maina. Pastor, acha nikwambie kitu sio.
We ndio unakiona kwa kikali. Hiki kitu hakina nguvu hata kidogo.
Hey, unasema ni kitu kidogo.
Huyu dada ukimwambia, sikia, Mama Zawadi ukimwambia okay, okay, this is the end between you and I.
Unajua
Ukimwambia tu hivyo, huyu mwanamke atakuonyesha true color yake. Yeye kwa ndoa yake alikuwa anatafuta nini? Atakwambia. Hivi sasa kuna kitu ficha, lakini atakwambia haswa yeye alikuwa anatafuta nini kwa ndoa yako.
alikuwa anatafuta nini?
Huyu hajakuja kwa marriage.
Ni pesa ama ni alikuwa anataka mtoto wangu?
Hajakuja kwa marriage. Kitu cha kwanza utasikia mwerevu atasisitiza ya kwamba mtoto wake ahesabiwe kwa benefit ancestral. Mke mwerevu ata insist akisema ya kwamba liwe liwalo, mtoto wangu lazima ahesabiwe. Lakini ukisikia amesema ya kwamba eti tutamnunulia shamba nje, huyu hayuko kwa marriage, huyu hayuko.
Na mimi najua,
Sasa hapo ndio mahali aliangukia mtihani wake.
vile najua baba yangu hawezi pata share, hawezi, hawezi, hawezi.
Hawezi. Lakini najua kuna mtu anaamua anapigana, anapigana mpaka anakuambia okay, basi kwa mmenikataa, mimi sitaki mnikatae, mkatae na damu yenu.
Ni
Huyu mtoto ni wenu. Sasa fanyeni hivi, nyinyi chukueni mtoto wenu, mimi nitakuwa nikija kumtembelea kama mtoto wangu ambaye nilizaa nje, mimi aje nijitoe ili mtoto wangu apate baraka. Mwanamke mwerevu anaweza akasema hivyo. Sasa hii inaweza ikatrigger wazee wakuje pamoja wachunguze. Sasa waende into tradition, ni nini walikuwa wanafanya. Sasa ukiona huyu anasema tunaweza kujitoa, tutoke hata kwa boma, twende nje, huyo hayuko.
na kuna kitu ingine nilishangaza sana. Unajua mama yangu ananipenda na mimi nampenda pia. Lakini mbona hataki kunipenda na hawa watu wote? Mbona hataki kunipenda na hawa watu wawili? Sasa hiyo hapo kuna mapenzi kweli ya mwana na mama yake na mzaziwe.
Jamani, yani mamako wewe, mamako hakupendi.
Hataki story zangu, hataki story zangu kabisa.
Sasa ndiye mama anayekupenda.
Na ameorganize arudishe kwao.
Huyo ndiye mama, huyo ndiye mama anakupenda sana, makubwa sana.
Kuna mapenzi hapo kweli?
Kama mama yako anakupenda, angesema mwachie akufie pale.
Na hiyo kuchapwa yote, hiyo hasira yenye alikuwa nayo.
Alikuwa anakuchapa akikulainisha. Alikuwa anakulainisha. Huyo mama anakupenda.
Hey, bado waka naumwa na mgongo bana.
Director J, naomba kwa sababu hatutakunywa chai kama kamera ziko on.
Mhm. Yeah.
Ni wakati wa chai ya jioni. Jamani, naomba tu kama unaweza azima tukunywe chai.
Tukingoja mama Gift.
Tukingojea Mama Gift.
Na tunamgoja
Kweli.
Mama Gift akija,
lakini wewe in case kukiumana unajaribu kunisaidia pia. Sawa? Kwa maneno.
Juu wewe ndio ulianzisha hii maneno wewe.
Ah, sawa sawa ndugu yangu.
You are the starter of all
Asante, asante,
Eh,
this. So,
nimeshukuru sana.
aya.
usijaribu kunitetea vile ulinigonganisha.
Okay.
Haungesoma message zote zenye uliona kwa simu. Pastor, ndio mania hiyo.
Lakini alifanya vizuri sana.
Okay, sawa sawa.
Wacha.
Sawa.